Hili ni jarida la wikendi.
Hujambo na karibu kwenye kipindi kingine cha Jarida la Weekend, kipindi kinachoangazia matukio mbalimbali. Ni kipindi kinacholetwa kwenu kwa ushirikiano wa VOA hapa Marekani, Azam TV nchini Tanzania na Citizen TV nchini Kenya. Mimi ni Idi Ligongo nikiwa Washington DC.
Naam, kutoka studio za Citizen TV hapa Nairobi, mimi ni Rashid Abdalla. Mkutano wa wapiganaji wa kundi la RSF kutoka Sudani nchini Kenya umezua hisia kali, maswali yakiibuka kuhusu mikutano ambayo inanuia kuunda serikali nyingine. Hii leo tutaangazia hatua ya Kenya kuruhusu mikutano hiyo kuendelea na athari zake kwa juhudi za amani nchini Sudan.
Nami ni Ivona Kamuntu wa Azam TV nikiwa Dar es Salaam, Tanzania. Kutiwa saini kwa mkataba wa kuundwa kwa serikali ya pamoja ya RSF na washirika wake kumezua wasiwasi na hata hofu kwamba huenda jambo hilo likasababisha ukosefu wa utulivu na migawanyiko zaidi ndani ya taifa la Sudan. Hubbah Abdi anasoma ripoti kamili.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameelezea wasiwasi wake mkubwa kufuatia tangazo la wanamgambo wa kikosi cha RSF cha Sudan na vikundi shirika kuhusu mkataba wa kisiasa unaopendekeza kuanzishwa kwa mamlaka pinzani ya utawala katika maeneo yanayodhibitiwa na RSF kwa serikali ya mpito. Katibu mkuu amesikitishwa sana na tangazo la RSF na washirika wake, ikijumuisha vikundi vya kisiasa vyenye silaha ambavyo vinaelezea nia ya kuanzisha mamlaka inayoongoza katika maeneo wanayodhibiti, amesema Stephane Dujarric ambaye ni msemaji wa Guterres. Muungano huu utakuwa na jeshi la kitaifa, anasema Abdul Rahim Dagalo, naibu kiongozi wa RSF wakati wa mahojiano mjini Nairobi.
التحالف
Hakika muungano huo utakuwa na jeshi la kitaifa, kikosi jumuishi ambacho kitaleta pamoja makundi mengi yenye silaha kuwa jeshi la umoja.
Ali Yusuf, waziri wa mambo ya nje wa serikali ya Sudan inayoungwa mkono na jeshi, anasema Sudan haikubali kutambuliwa kwa serikali hiyo ya ushirika.
لا، لن يحترف أحد بما يسمى بحكومة.
Hakuna atakayetambua serikali inayoitwa sambamba ya Sudan. Huu ni msimamo ulio wazi na uliothibitishwa na ilithibitishwa kwetu na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje wa Misri, Badr Abdelatty. Hatutakubali nchi nyingine yoyote kutambua kinachoitwa serikali nyingine.
Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Misri Badr Abdelatty alithibitisha kuwa Misri inaukataa mfumo wowote mbadala au serikali ambayo ni tofauti na serikali halali ya Sudan. Hatua ya RSF imefanyika baada ya takriban miaka miwili ya vita vikali na jeshi ambavyo vinawasumbua zaidi ya watu milioni 12 na kusababisha kile Umoja wa Mataifa unakiita njaa kubwa zaidi duniani na migogoro ya watu kuyahama makazi yao. Miongoni mwa makundi yaliyokubaliana na RSF ni SPLM-N linaloongozwa na Abdulaziz Al-Hilu linalodhibiti sehemu za majimbo ya Kordofan Kusini na Blue Nile kusini mwa nchi hiyo. Wenyeji wa Kenya wa mkutano wa utiaji saini huo umekosolewa vikali na serikali inayoungwa mkono na jeshi la Sudan ambayo ilimuita balozi wake kutoka Nairobi siku ya Alhamisi. Wizara ya mambo ya nje imemshutumu Rais wa Kenya William Ruto kwa kufanyia kazi maslahi yake ya kibiashara na ya kibinafsi na wafadhili wa kikanda wa wanamgambo hao. Hubbah Abdi, Jarida la Wikendi.
Asante sana Hubbah Abdi kwa ripoti hiyo. Sasa hii leo kujadili mada yetu tupo na wageni wawili, Lusungu Mubofu, mchambuzi wa siasa na diplomasia za kimataifa akiwa studio za Azam TV jijini Dar es Salaam, Tanzania, na Daktari Edgar Githua, mchambuzi wa siasa akiwa katika studio za Citizen TV pale jijini Nairobi nchini Kenya. Nikianza na Bwana Lusungu. Sasa kuna wasiwasi mkubwa juu ya kuundwa kwa hii serikali ya RSF na washirika wake kule Sudan, japo wao wanasema hii ni kwa ajili ya kuleta amani, huku serikali inayoungwa mkono na jeshi ikisema haitambui. Sasa hapa kuna hoja kweli ya amani na ipo?
Ni mgawanyiko wa maoni kwa sababu Mpaka sasa imeonekana kwamba wanataka waunde serikali, lakini kimsingi ambacho kinaonekana ni kwamba wanataka waunde serikali katika yale maeneo ambayo wameyakalia, yakiwa ni maeneo ya magharibi zaidi na maeneo kidogo ya kusini. Lakini baadhi ya vikundi vimetoa maoni tofauti ambavyo vimepinga, kama kikundi cha SPLM-N ambacho kimeonekana cha kupinga. Kuna baadhi ya vikundi vimekubali kama SPLM-RDC ambayo ni kikundi kingine kidogo. Kwa hiyo kumekuwa na maoni mgawanyiko, lakini mpaka sasa nadhani hatua hiyo itazidi kuleta vurugu kwa sababu serikali yenyewe kwa maana ile jeshi la SAF limepinga, lakini pia tumeona Umoja wa Mataifa wamepinga, lakini imeenda mbali zaidi mpaka lile kundi la 3+ kwa maana zile nchi tatu ambazo ziko kwenye Baraza la Usalama la UN nazo zimepinga kwa kauli moja kwamba hawaitambui serikali hiyo na hawatambui mchakato huo. Kwa hiyo nadhani hatua ambao wamekuwa wakiifanya RSF hapo Nairobi na ambapo imekuwa ikiendelea, nadhani inaweza kuhatarisha zaidi kwa sababu tayari wako katika mazingira ya sintofahamu na jeshi la SAF. Kwa hiyo wanafanya kitu ambacho kinaenda kuchochea zaidi vurugu tofauti na ilivyokuwa awali, kitendo cha kupora tu miji na kukalia miji. Sasa wanataka waweke utawala kabisa, na nadhani hiyo kwa tafsiri nyingine maana yake wanaenda kuigawa Sudan katika vipande fulani ama katika upande fulani, kwa sababu ukiangalia wao wako zaidi magharibi na serikali kwa maana ya jeshi liko zaidi upande wa mashariki, na maeneo madogo madogo wanashare katika miji ama wanashirikiana. Kwa hiyo kimsingi nadhani hatua hiyo ni hatua ambayo inaenda kuigawa Sudan na inaweza ikawa hatari zaidi kuliko ilivyokuwa awali.
Dr. Githiwa, wacha nije kwako hapo Nairobi. Kwa sababu Kenya imeshaingia lawamani ikinyoshiwa kidole na Marekani, serikali yenyewe ya Sudani, lakini vile vile na makundi mengine kwa kuruhusu mazungumzo ya RSF kufanyika hapa Nairobi. Na kwa mazingira kama haya, Kenya inajinasuaje katika mtanzuko kama huu?
Ukweli ni kuwa Kenya haingefanya hivi, haingekubali, kwa maana Kenya inaonekana ni kama imeegemea upande mmoja. Nakumbuka Kenya ni taifa ambalo ni patanishi, lina sifa kuwa ni patanishi katika migogoro, mizozo kama hii. Kwa hivyo Kenya kitu cha msingi ingefanya ni kukaa katikati, ijaribu kutafuta njia ya kumleta Burhan na huyu Dagalo kwenye meza ya mazungumzo. Lakini vile tumekubali kikundi cha Dagalo na hawa majeshi wengine watie mkataba hapa Nairobi, Kenya haitaweza kujinasua kwa urahisi, kwa maana wamekaa hapa kwa muda mrefu. Makelele yamepigwa, Umoja wa Mataifa umepiga makelele, Amerika imepiga kelele, na inaonekana kama serikali ya Kenya haifanyi chochote. Kwa hivyo kujinasua hapa ni kuwatimua, kuwaambia watoke Kenya waende wafanye mikutano yao kutu mahali pengine, na Kenya ijaribu, kwa sababu sote sisi ni wanachama wa IGAD, kumleta Burhan na kuleta Dagalo katika meza moja ili mazungumzo yaweze kuendelea.
Na lakini pengine tukija kwako Lusungu, kwa sababu ukisikia ulichokizungumza alichokizungumzia Edgar, ni wazi kwamba kwa hivi sasa kuna sitofahamu, lakini serikali ya Kenya imeletea uamuzi wake wa kuruhusu RSF kukutana nchini Kenya licha ya nia ya kundi hilo kupanga kuunda serikali nyingine. Je, hatua hii ina athari gani kwa kanda hii ya Afrika Mashariki?
Kimsingi kuna hatari kubwa kwa sababu ieleweke bado hata hivi sasa ambapo wanaenda kuunda serikali bado kuna mashambulio makubwa sana. Kwa hiyo kwa raia nadhani bado ni hatua mbaya kwa sababu wanaenda kuunda serikali, lakini ieleweke wanaunda serikali katika maeneo ambayo wameakalia ya magharibi, na baadhi ya maeneo walioakalia ama ambao RSF wameyachukua si kwamba wananchi wote wanawakubali, lakini pia hata katika maeneo ambayo wameakalia bado wanaendelea kuumiza wananchi. Lakini pia tumeona vitu vingi vimeendelea, mabadiliko mengi yanaathiri maeneo hayo. Kumekuwa na njaa kubwa sana, kumekuwa na kukatika kwa msaada kutoka mashirika mbalimbali ikiwemo USA, WFP na kadhalika. Lakini pia imeonekana RSF wakishambulia pia kambi mbalimbali za watu wakimbizi ambao wamekaa pale, kambi maeneo kama ya Zamzam, lakini pia bado wanashambulia maeneo kama El Fasher ambao ni mji ulioko pale Darfur, lakini bado hawajaweza kuuchukua. Kwa hiyo nadhani kwa kiasi kubwa inakuwa ni hatua ambayo inaenda kuumiza raia kwa sababu wanaweka serikali katika maeneo ambayo kimsingi hawajapata uhalali wowote ama wanasema hawajapata legitimacy yoyote. Kwa hiyo nadhani ni hatua ambayo kama ni unaangalia upande wa raia nadhani kwao bado ni changamoto kubwa sana.
Pengine labda Idi anaweza akawa na swali, lakini mimi nitamani ningie hapo kabla ya Idi. Mtu anaweza kujiuliza Kenya ina maslahi gani kwa Sudani kufanya hiki ilichokifanya licha ya kujitetea?
Kimsingi Kenya nadhani ambacho walikuwa nakitafuta ni kuonyesha kwamba yeye ni mpatanishi, na mara zote wamekuwa wakijinasibu kwamba wanafanya mapatano, na hata kauli ambayo ilitoka kwa maana kwa kiongozi ambaye anahusika na Na jambo la mambo ya nje Musalia Mudavadi na statement nzima ya Kenya ilionyesha kwamba wanafanya mchakato wa amani kama wanavyofanya watu wengine, na sio kwamba wamechagua upande. Yani maana yake ni kwamba kitendo walichokifanya ni katika kusaidia mchakato wa Sudani kupata amani. Huo ndio mtazamo wao, na mtazamo wao unabebwa na jinsi ambavyo wao wamejiona. Kwanza wako katika IGAD, lakini pia katika mazingira hayo Kenya ameshafanya upatanishi huko nyuma. Wakati wa Moi kwa kuna kitu inaitwa Machakos Protocol ambayo ilifanyika, ilikuwa ni mambo ya Sudani Kusini. Waishafanya mzozo wakati wa uhuru wa kutengeneza Somalia transition ya pale Somalia, serikali kuu muda wa Kenyatta. Kwa nadhani wao wamejiona kama wapatanishi zaidi, ndio maana wameingia katika hatua hii. Lakini kuhusu maslahi nadhani bado ni jambo ambalo mpaka sasa halieleweki.
Sasa Idi, wasemaje?
Naam, naona Lubofu ametoa nondo kwelikweli na Daktari Githua, lakini naona tunaelekea sehemu ya mapumziko. Rashid.
Na bila shaka ukisikiza yalikuwa akizungumzwa na wachanganuzi inaleta hoja moja, ni kwamba je, ni maji yashamwagika yazoleki ama Kenya inaweza kurekebisha ilichokifanya? Mtazamaji, unaendelea kutazama jarida la wikendi. Wiki hii tunaangazia hatua ya Kenya kuunga mkono mikutano ya kundi la RSF jijini Nairobi. Niko na wenzangu Ivona Kamuntu wa Azam TV na Idi Ligongo kutoka Sauti ya Amerika VOA. Mimi ni Rashid Abdalla nikiwa hapa Nairobi. Tutarejea na mengi zaidi baada ya muda usio mrefu.
Watusaidie. Ona watoto wanataka kufia munjia, bazazi wanakufia munjia.
By the time they get here, they're right on the edge.
Wakiona kama ni namna gani hii tu hii hapa tu hivi.
Tangu tarehe 10 mwezi wa 3 2023 hawajapata chakula.
Ni wakati tu nilikuwa tafuta makuni, naona mtu anashimama yule yangu, na mimi natumu nilikuwa tafuta tu makuni.
Nashikilia hawatosita hadi pale kilio chao kitakaposikika.
We are here for ourselves.
They have so many corrupt cases.
Kukufa tunaendelea kukufa kila siku.
Austere Malivika, Sauti Amerika, Kibumba.
Tuambie nini kimeratibiwa hii leo?
Na atakuwa anazungumza ili kuwashawishi wapiga kura.
Sasa kinachosalia kwa chama cha Republican ni kuwashawishi wapiga kura.
Wiki hii katika jarida la Wikiendi, Ivona Kamuntu kutoka Azam TV Tanzania.
Jamila yeye yuko pale Nairobi, Kenya.
Mimi ni Idi Ligongo wa VOA kutoka Washington DC.
Jina langu ni Mkamiti Kibayasi, ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya.
Magonjwa hii sijui kama ilipatikana namna gani.
Anaelezea kwa mapana kuhusu mlipuko wa Mpox barani Africa.
In times of change, when the world seems uncertain and what we hear doesn't reflect what we see, we seek the truth. When we are told only part of the story, we lose trust. In moments of crisis, our dreams, hopes, and wishes for a better tomorrow depends on a free press. At Voice of America, we bring you the stories that people take risks to see. We connect the world and unite it with truth. At Voice of America, we show you the whole picture.
Saidie. Ona watoto wanataka kufia munjia, bazazi wanakufia munjia.
By the time they get here, they're right on the edge.
Wakiona kama ni namna gani hii tu hii hapa tu hivi.
Tangu tarehe 10 mwezi wa 3 2023 hawajapata chakula.
Ni wakati tu nilikuwa katafuta makuni, kwa tafuta makuni, naona mtu anashimama yulu yangu, na mimi natumu niko tafuta tu makuni.
Karibu, tumerejea tena na hili ni jarida la wikendi. Juma hili tunaangalia hali ya utulivu Sudani, hasa baada ya serikali ya Nairobi kukubali mkutano wa RSF na makundi mengine ya kuunda serikali. Na wageni wetu ni Dr. Githua ambaye yupo Nairobi pamoja na Lusungu hapa yupo Dar es Salaam, Tanzania. Waendesha mjadala ni mimi Ivona Kamuntu, Idi Ligongo akiwa VOA Washington DC na Rashid Abdallah akiwa Citizen Nairobi, Kenya, na kupeleka kwake moja kwa moja.
Naam, shukran sana Ivona, kwa kweli kwamba nataka tukujengee picha upate taswira kamili ya kile ambacho kinaendelea na pale ambapo tumetoka. Mtazamaji, ni kwamba mwaka 2019 tukiweza kuzungumzia kuhusiana na mambo yalivyokuwa mwaka 2019, ni kwamba wananchi wa Sudan waliongoza harakati za kuondoa mamlakani serikali ya Rais Omar Hassan al-Bashir, utawala wake wa miaka 30 ukikamilika, wakazi wakiwa na matumaini ya amani na utulivu. Lakini hata hivyo, amani ya muda ilitibuka mnamo mwaka 2021 pale viongozi wawili wa kijeshi Abdel Fattah al-Burhan wa jeshi la SAF na Mohamed Hamdan almaarufu Hemedti Dagalo wa RSF walipopindua serikali iliyokuwa mamlakani. Lakini kumbuka, awali makundi hayo mawili yalikubaliana kwamba yatagawana mamlaka, ila mambo yaliharibika kufuatia jaribio la mataifa ya kigeni la kujumuisha RSF kwenye jeshi la taifa hilo. Na ni baadhi ya takwimu na kueleza ni kwamba hivyo ndivyo ambavyo ilifanyika wakati Abdel Fattah al-Burhan wa jeshi la Sudan RSF na Mohamed Hamdan Hemedti wa Dagalo wa RSF. Lakini tukisonga mbele ni kwamba pia mapigano yakazuka Khartoum kati ya Al-Burhan na Hemedti, swala ambalo zaidi mtazamaji, mwaka huo wa 2023 mapigano yalipozuka nchini humo baada ya pande hizo mbili kukabiliana jijini Khartoum. Kufikia mwaka 2024 ni zaidi ya watu, mtazamaji, 16,000 ambao waliuawa huku milioni 8.5 wakiwa hawana makao. Na kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa ni kwamba watu wanaotoroka taifa hilo kila siku, huku uhaba mkubwa wa chakula na njaa ukiwahangaisha mamilioni ya watu. Licha na hayo pia vilevile ni kwamba kumekuwa kidogo na sintofahamu ambapo juhudi kadhaa za kidiplomasia za kutafuta suluhu zimekuwa zikifanyika ila hazijafua dafu. Hata hivyo, matukio ya hivi punde nchini Kenya yamezua hisia kali kutoka jeshi la Sudan na baadhi ya mashirika yasiyokuwa ya serikali. Hayo ni baada ya wapiganaji wa RSF kuandaa mikutano jijini Nairobi wakiwa na nia ya kuunda serikali nyingine ya Sudan. Mkutano hii ikiungwa mkono na serikali ya Kenya, ila imeshutumiwa vikali mno na jeshi la Sudan kwa kuruhusu kundi linaloaminika kuwa kuwaua maelfu ya watu kukutana kwa nia ya kuunda serikali nyingine kwa upande wake. Hivyo hivyo ni kwamba akiendelea hao yakiendelea, serikali ya Kenya chini ya uongozi wake Daktari William Samoei Ruto imeweza kujitetea kuhusiana na kukubali kuruhusu RSF kukutana Kenya, ikidai inatoa nafasi kwa kundi lolote linalotafuta suluhu ya mzozo unaokumba Sudan kwa sasa. Ni kwamba jeshi la Sudan hadi kufikia sasa limeweza kutishia kuchukua hatua dhidi ya Kenya kwa kuegemea upande mmoja katika mapigano ya Sudan. Kwa kweli ni kitendawili ambacho hakijui kitateguliwa wakati gani. Lakini kwa sasa tusikilize maoni ya wananchi wa eneo hili la Afrika Mashariki kuhusu swala zima hili la Sudan.
The peace must come.
But if you ask me, I will say that
Ni lazima tuwe na amani, lakini ukiniuliza mimi, ningesema kuunda serikali hasa wakati huu wa vita sio wazo zuri, kwa sababu huko Sudan kuna makundi mengi na wote wanahusika na vita, na raia wengi wa Sudan wanaona kwamba wale wanaunda serikali ni watu waliobaka kina mama, walioua, walioiba fedha zao na wametendea maovu mengi. Kwa hivyo hatuwezi kusema makubaliano hayo yataleta amani.
by this kind of logic, we will not say that that agreement can bring peace.
And also as a refugee, also we are looking for the peace, we are looking for the security.
Na sisi kama wakimbizi tunatafuta amani, tunatafuta usalama, tunaangalia mipango na elimu pia. Ndio mambo tunayoangalia kama wakimbizi. Na sisi hatujachangia mgogoro huu, sisi hatuna hatia.
Part. We are the innocent people.
I think those people they are meeting there,
Nadhani hao watu waliokutana Nairobi walifanya vizuri kwa sababu wataleta amani kwa jamii na Sudani kwa jumla.
they will bring the peace or of the society in Sudan.
Naam, basi hayo ni maoni ya baadhi ya raia hao wa Sudan juu ya kile kinachoendelea katika taifa lao. Na moja kwa moja turejee kwake Daktari Githua pale Nairobi. Daktari, kuna madai kwamba kuna ushawishi mkubwa sana wa mataifa ya nje kwa mgogoro huu. Hii hoja si kwa Sudan tu bali hata kwa migogoro mingi ya mataifa ya Africa. Je, hiki kitakuwa ni kilio ambacho kitakwenda mpaka lini? Huoni kwamba kuna haja ya mataifa yenyewe kushughulikia matatizo yao na kuliko kufanya hili na pengine linaonekana kama ni kisingizio tu?
Kweli wa mambo ni kuwa huu mgogoro uko na mataifa ya kutoka nje yameingililia. Katika runinga na katika tovuti tumekuwa tukiona kuwa taifa la UAE wamekuwa wakiwasaidia sana RSF kwa sababu ya biashara yao ya madini ya dhahabu na nini, na ndio wana ushawishi mkubwa wa kuwasukuma hata waje hapa Nairobi. Kitu kingine cha kuangalia ni kuwa pia Burhan pia ana mataifa ambayo yanamshika mkono, ambayo yanamsaidia. Kwa hivyo utakuta mataifa kutoka nje yana ushawishi mkubwa katika mgogoro huu. Maoni yangu ni kuwa Kenya katika nafasi kama hii, Kenya ikiwa mpatanishi, ni ikae pale katikati, ijaribu kuleta pande zote mbili waweze kuongeleshana, Burhan haswa na Dagalo. Ndio sikatai kuna vikundi vingine kule ndani, lakini hawa ndio wakubwa na hawa ndio wanao, majeshi yao ndio makubwa na ndio wanaopigana kule. Mataifa haya mengine, Umoja wa Mataifa yanaweza ingililia kuambia haya wanaowashawishi kutoka nje waondoke katika huu mgogoro, kwa maana Misri wanapomsaidia Burhan, UAE wanapomsaidia Dagalo, mataifa kama Libya kuna jenerali kule anaitwa Khalifa Haftar anapomsaidia Dagalo, huu mgogoro hautaishi hivi karibuni. Kwa hivyo ni lazima Umoja wa Mataifa ufikirie, utafute mbinu ya vile mataifa haya mengine ya kutoka nje yataambiwa yaondoke na yawache kuwapatia support hawa vikundi hivi viwili ili amani iweze kupatikana.
Asante sana Dr. Githua Lusungu. Mgogoro wa Sudani ni kama tu donda ndugu la mgogoro wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Sasa kama hujasikia kuna mataifa ya nje yameingilia ndani kwenyewe, kiongozi A ameshikwa na taifa fulani, kiongozi B ameshikwa na taifa fulani. Lini itafika wakati sasa ukanda Afrika Mashariki ukatulia ukasema sasa ni sisi kwanza?
Ni ngumu kidogo kwa sababu lazima ieleweke, yanapotokea mapigano kama hayo yanaweza yakaanza bila ushawishi wa nchi yote ya nje, hilo naliamini, lakini muda unaozidi kwenda lazima wapate support, kwa sababu ieleweke kuna kununua silaha, kuna kujitunza, kuna kupata fedha, na pia inaeleweka kwamba wanapopigana mmoja lazima ataibuka mshindi. Kwa hiyo mataifa ya nje yanaangalia akishinda huyu ambaye tunamsupport, maana kuna vitu tunaweza tukavipata, na imekuwa changamoto kubwa, na ndio maana kila muda imekuwa ikiripotiwa labda pengine silaha mpya zinaonekana, labda drone mpya zinaonekana na kadhalika, kwa sababu ni vitu ambavyo vinahitajika kwenye uwanja wa vita. Na hata juzi tu chombo kimoja cha Reuters kilieleza kwamba kuna CH-95 drone za UAV zinaonekana zikioperate kutoka Nyala, ambao ni eneo ambalo linashikiwa na RSF. Kwa mazingira kama hayo unakuja kugundua kwamba kwa namna moja au nyingine lazima tu mataifa ya nje yataendelea kuingia, lakini ni lazima ifikie wakati vurugu hizi zikome na pengine tuone mwisho wa haya yanayotokea na tuone mwisho wa mikono ya nchi kubwa ama nchi zozote za nje kuingilia migogoro ya Africa Mashariki.
Naam, pengine tukija kwako Daktari Githua kuweza kuendelea na hii hoja ni kwamba kwa sababu mahali tulipo tuko katika njia panda, kwa sababu kile ambacho serikali ya Kenya inachukulia ni kisingizio cha kwamba tutaruhusu mtu yoyote ile mradi ana nia ya kupatikana kwa suluhu ama amani. Upande wa pili nayo jeshi la Sudan halijaridhika na hatua ambayo serikali ya Kenya iliweza kulichukua. Sasa hii serikali ya Sudan hapa inacheza karata gani ili kuhakikisha kwamba kuna upatanisho wa pande zote mbili?
Asanti. Hofu hata ambalo niko nalo ni kuwa jeshi la Sudan tayari limetishia kuwa litachukua hatua kali dhidi ya Kenya kwa sababu imeona ni kama Kenya imeegemea upande mmoja. Sasa Waarabu wana msemo, adui ya adui yangu ni rafiki yangu. Kwa hivyo shida kubwa ni kuwa Sudan wakiamua nao pia watatuharibia amani yetu hapa Kenya. Ni kuwa labda wanaweza waunga mkono wa mgambo kama Al-Shabaab ama vikundi vingine. Kumbuka pia RSF pia hawa wana majeshi yao. Ikifika wakati Kenya ijaribu kujinasua na kujitoa katika mzozo huu na kuwafukuza, haujui wameacha maagent wao wangapi hapa katika taifa la Kenya, haujui kama kuna silaha zao upande huu na huwezi waelewa vizuri. Kwa hivyo Kenya imejiweka mahali ambapo sio rahisi. Njia ya kuleta amani katika huu mzozo, kitu cha kwanza ni Kenya isiegemee upande wowote na iweze kuhusisha kikundi kama cha IGAD. IGAD kiweze kukutanisha Burhan na Dagalo, mataifa mengine kama Sudan Kusini, Ethiopia waingilie katika huu mzozo. Kenya hata ijiweke kando, iseme kama tunaonekana sisi tumeegemea upande mmoja, jaribuni kuleta jawabu katika huu mzozo, na hapo Kenya tutaweza kujinasua kutoka huu mtego mkali ambao tumejingisha.
Naam, unaweza kusikia Idi kwamba kwa Daktari Githua hapa anasema tumeyavulia nguo kama taifa, kwa sharti tuyaoge.
Ni kweli na ni hali ya changamoto kweli kweli, na si tu kwa Kenya kama taifa, lakini sisi pia vile vile kama wanahabari wa kimataifa kwa kweli inakuwa ni changamoto. Sijui nyinyi binafsi mnaonaje namna ya kuripoti, namna ya kuchambua, kuchanganua habari, kujua lipi ni sawa, lipi si sawa? Ivona?
Kwa kweli ni swala la utashi wa viongozi wenyewe husika, maana kama hujasikia mgeni basi utasikia ni viongozi wenyewe ndani kwa ndani, kila mmoja akivuta pale anapoamini. Kwa hiyo ni swala lile la kusema kwamba imefika wakati wa sisi kwanza.
Rashid, wewe vipi?
Nafikiri kitu ambacho kitatumika sana kinaweza kuwa suluhisho na ni kitu ambacho pia kinaweza kuleta utata zaidi ni namna ya kutumia hili neno diplomasia, kwa sababu hapa ndio inahitaji sana wadiplomasia wakae chini ili pale panaonekana pana itilafu diplomasia itumike paonekane pazuri, na pale ambapo ni pazuri diplomasia itumikane paonekane ni pazuri zaidi, kwa sababu pakiwa na mgawanyiko athari zitaonekana nyingi sana. Kama ushaona vitisho vimeanza kuchukuliwa kwa hivi sasa, na huenda athari hizi zikaenea na zikaibua masuala mengine tofauti katika umoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Asanteni sana kwa kile ambacho mmekizungumza Ivona na Rashid. Basi hapa tunakamilisha jarida la weekend na tunasema asante sana kwa kutazama, na nawashukuru wageni wetu Bwana Lusungu Mubofu, mchambuzi wa siasa na masuala ya kidiplomasia, na vile vile Daktari Edgar Githua, mchambuzi wa siasa. Kwa niaba ya wenzangu Rashid Abdallah wa Citizen TV kule nchini Kenya na Ivona Kamuntu wa Azam TV nchini Tanzania, mimi ni Idi Ligongo wa VOA hapa Washington DC, na uwe nasi wiki ijayo.
Hili ni jarida la wikendi.
Nashikilia hawatosita hadi pale kilio chao kitakaposikika. We are here for ourselves.
There are so many corrupt cases.
Kukufa, tunaendelea kukufa kila siku.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kibumba.
Tuambie nini kimeratibiwa hii leo?
Na atakuwa anazungumza ili kuwashawishi wapiga kura.
Sasa kinachosalia kwa chama cha Republican ni kuwashawishi wapiga kura.
Wiki hii katika jarida la Wikiendi, Ivona Kamuntu kutoka Azam TV Tanzania.
Jamila yeye yuko pale Nairobi, Kenya.
Mimi ni Idi Ligongo wa VOA kutoka Washington DC.
Jina langu ni Mkamiti Kibayasi, ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya.
Magonjwa hii sijui kama ilipatikana namna gani.
Anaelezea kwa mapana kuhusu mlipuko wa Mpox barani Africa.